Who does not backbite with his tongue, nor does evil to his neighbor, nor does he take up a reproach against his friend. In whose eyes a vile person is despised, but he honors those who fear the Lord. He who swears to his own heart and does not change. He who does not put out his money at usury, nor does he take a bribe against the innocent. He finishes by saying, he who does these things shall never be moved. Our Father and our God, we thank you, we bless you, and we honor you. Before you we stand, Lord, as vessels and as a people that you have made to receive from thee. Lord, I move out of the way that you may have an encounter with your people. Bless us, reveal to us your word this day, that at the end of everything, my Father and God, we shall be able to say, God has ministered unto us. We thank you and we bless you. In Jesus' mighty name, we pray and believe. And the church said, come on, and the church said, amen.
Amen.
God bless you. God bless us so much. I know you will bear with me. I will mix a little bit of Swahili and a little bit of English. And I thank God that God has given the people of this church understanding. Hallelujah. God bless you so, so very much.
He said
We can have our seats in the house of God. I want to briefly speak on a title I have said, Who shall ascend and abide in the holy tabernacle or on the mountain of the Lord? Who shall ascend and abide? There is one thing to ascend and there is another thing to abide. Kwa hivyo, nani atakwea katika mlima ama kijilima cha Bwana, na sio tu kukwea lakini pia atadumu. Dwell. To abide is to dwell, is to make your habitation there. So who shall ascend and abide in the holy mountain of the Lord? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Many other times as we come into the house of God and as we walk into the service of God and as we walk into our Christian walk with the God, we need to understand that we have not just been called to ascend. We are called to ascend and to abide. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, because there are many times that we ascend when we come into prayers and we pray. Like today I've come in and my brother Pastor Shipira was leading a prayerful packet, and I heard him all the way from there, and I was like, that is a powerful prayer. That is a prayer that I need us to go and join in. And when I came in and I found Pastor Celia, she's not there. Our sister Margaret is just down there on the floor. Our sister there, everyone is just down on the floor, and I was like, this is the place to be. We are ascending onto the mountain of God. We want to meet him there at his mountain. And when we get there, the Bible says, who shall abide there? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We need to abide at the mountain of the Lord. God is calling upon us not just to ascend, but as we ascend, God wants us to remain, to make our habitation, tufanye makazi yetu katika kijilima cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe na mimi tunajua ya kwamba Biblia imesema ya kwamba maskani ya Mungu, maskani ya Mungu, mahala patakatifu pa Mungu, maskani yake ndipo ambapo panaitwa kijilima chake. Asubuhi ya leo umetoka nyumbani kwako, mimi nimetoka all the way from Umoja nikitafuta kukuja katika maskani ama kijilima cha Mwenyezi Mungu. Sasa swali ni nani atadumu katika kijilima cha Mwenyezi Mungu? So many of the previous Psalms expressing the writer's confusion and despair and outrage over the fact that ungodly people seem to be running amok while believers in God are struggling to get along. You see, unaposoma kitabu cha Zaburi, unapoanza moja, unapokuja unakuta ya kwamba jamani, kuna vitu ambavyo vinatendeka ambapo mwandishi huyu na yule aliandika hii, anapoandika anaona ni They seem to be prospering. They seem to be everything they touch is prospering. But the godly people are struggling. Kujiuliza mbona yule rafiki yako ambaye hajaokoka, hamjui Mungu, anafanikiwa sana na wewe haufanikiwi? Yaani katika hali zako, katika shughuli zako, pastor, unakuta wale watu ambao hawamjui Mungu, lakini wanakuambia kwamba mambo yangu inaenda hivi, watoto wangu wako hivi, kila kitu changu kiko sawa sawa. Na sisi ambao ni milki ya Mungu, jamani, inabidi tunakaa ni kama tunataabika. Tunataabika. Kwa hiyo mwandishi anapoandika Zaburi 15 anaanza kutuletea ile kuchanganyikiwa ambao anafikiria katika mawazo yake, anasema jamani, ni mambo gani ambayo yanaendelea katika mahali ambapo niko sasa? Anasema kwamba hii Zaburi 15 ndiyo ambayo inatuletea ukumbusho ya mambo yaliyo ya muhimu, mambo yaliyo ya muhimu. Daudi anafungua akisema, akituuliza maswala matatu, na mimi leo tu nimekuja ili tuzungumze kama wapendwa. Mimi ni ndugu yenu, mimi ni ndugu yenu, na kwa hiyo ninakuja tu tuongee kama ndugu na dada, tuulizane maswala haya matatu, alafu mimi nitaketi chini. Who shall ascend unto the mountain of God? And pastor amenikumbusha kwamba pastor, you are not preaching, you are teaching. So please go slowly. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo I will try, pastor. I will go slowly. So wakati ambapo Daudi anafungua akiyauliza maswala haya matatu ambayo ningependa nasi pia asubuhi ya leo tukapate kujiuliza katika wokovu wetu, katika mtembeo wetu na Mungu. Jameni, maswala haya matatu yanapata nafasi katika maisha yetu. Swala la kwanza ni kwamba what does it take to find favor with God? Ni nini kinachomgharimu mtu kama wewe na mimi tupate kibali mbele cha Mwenyezi Mungu? Manake hatutakwea mlima wa Bwana, hatutaenda kuketi katika maskani ya Mungu tusipokuwa na kibali. The Bible says favor is what makes people to go to the place where God has ordained them for. Favor. What does it take for someone to get favor? Number two, what kind of people may approach him? Not everyone will approach God. There are certain criteria of people that have been set aside to approach God. Number three, who are these people that will dwell, spend time in his habitation? For those who ignore God, the Bible has says in Psalms 14. Now, before you get to Psalms 15, Psalms 14 was written. Si ni kweli? You open Psalms 14 verses 1 and the Bible speaks so clearly. It says, a fool has said in his heart, there is no God. Tuko kwa Bible study, si ndio? Soma tu hapo. Please, soma tu hapo. Usikaseme pastor siku hizi amekuwa na mazoea anapitiaga tu watu wa kututukana. Sasa huyu amekuja tu na akasema kwamba a fool, a fool. Hebu soma tu hapo 14:1.
Biblia inasema kuwa mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kufanya chukizo, hakuna atendaye mema.
Aha. Yaani mpumbavu amesema katika moyo wake. Hajasema kwa kinywa, ndani ya moyo wake. Na anaposema ndani ya moyo wake, Biblia inasema kwamba out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Si ndio? Kwa hiyo katika moyo wake mpumbavu anasema kwamba hakuna Mungu, wametenda uharibifu na hakuna hata mmoja atendaye mema. Kwa hiyo Daudi anafikiria, anaanzia pale, anasema jamani, sitaki kupatikana katika kundi la wale ambao ni wapumbavu hawatendi mema. Nataka niwe mtu ambaye nitakwea katika kijilima cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anasema ya kwamba jamani, tuweza tukapatikana watu ambao tutakwea katika mlima wa Mungu, tuweza tukapatikana watu ambao tunatenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Kutenda tu mema, kutenda tu mema. Unajua, Pastor, hebu tusomee Isaiah 1:17. Isaiah 1:17.
Ninajua wengi tunapenda sana Isaiah 1:18. Tunaipenda sana. Tunarukanga. The Bible says, "Come and let us reason together." Njooni tusemezane. Bwana Mungu anasema, lakini kabla hajasema hiyo kuna kile ambacho alisema katika 1:17. Anasema nini, Pastor?
Isaiah 1:17. Learn to do good, seek justice, rebuke the oppressor, defend the fatherless, plead for the widows.
Learn to do. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajatuita tuanze kusemezana, ametuambia ya kwamba wale ambao ninataka niwaite nisemezane nao ni wale ambao wamejifunza kutenda mema. Na kutenda mema hakukuji automatically. You and I were born out of some tradition and some things that were not pleasing unto God. And therefore he says, learn to do good. As a believer today in the World Empowerment Church, I come to tell us we need to learn to do good. Bwana Yesu asifiwe. So the people that have learned to do good are the ones that God is calling now. That now we can come and reason together. We can come now and talk. We can come and have a conversation, because I need you to ascend and to dwell on my mountain. At the mountain of the Lord there is revelation. Katika kijilima cha Bwana kuna ufunuo. Ndio maana Daudi anashindwa ni nani atakayekwea na kukaa katika kijilima cha Bwana, maanake anajua kwamba katika kijilima cha Bwana hapo kuna nini? Hapo kuna ufunuo. Katika kijilima cha Bwana kuna uponyaji. Katika kijilima cha Bwana kuna upeanaji. Katika kijilima cha Bwana kuna kufunzwa hata na kutenda mema. Nani atakwea na kukaa kwenye kilima cha Bwana? 2 Peter 1:17. Mke mchungaji tusomee tafadhali. 2 Peter 1:17. At the mountain of the Lord there is revelation and glorification.
For he received honor and glory from God the Father when the voice came to him from the majestic throne, saying, "This is my son, whom I love. With him I am well pleased."
Aha. For he received honor and glory. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye alipokea heshima ama taadhima na pia akapokea utukufu pale katika kijilima wakati mbingu lilipofunguka na likasema kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikizeni ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Do you want to have revelation in your Christian walk? Do you want to be glorified in the work that you are doing in the house of God? May you find time and opportunity and be at the mountain of the Lord. Matthew 17 verses 1 up to 5, the Bible says that there's a time when Jesus picked the three. He picked John, Peter, and James, and they ascended with him upon the mountain. And getting there, the Bible says, and the cloud overshadowed the mountain, and the place was filled with the glory. And there was a voice that came so clearly and said, "This is my son, my beloved son, of whom I am well pleased with." Hapo ndipo mahali ambapo sauti hiyo ilitokea. Sauti hiyo inatokea mahali tena wakati ambapo Yesu anabatizwa, anapotoka katika mto Jordani, akibatizwa hivi tunasikia mbingu linafunguka na linasema kwamba jameni, katika hao wote huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikizeni nyinyi. Jameni, katika Ukristo huu twahitaji sauti ya Mungu kutupa confirmation. Yaani sauti tu ya Mungu iseme ya kwamba na huyu ni mchungaji ambaye nimeweka hapa, iseme ya kwamba na huyu ndiye mama ambaye nimeweka, huyu ni kijana ambaye nimeweka hapa. Hawa ni waumini wa World Empowerment Church ambao ninapendezwa nao. That is what it means by ascending to the mountain of God. For us to ascend and dwell in the mountain, we must first of all be willing to be a people of pure hearts. Bwana Yesu asifiwe.
We have first of all learned to do good, isn't it? Isaiah 1:6-17, we have learned to do good. Now, after you have learned to do good, the Bible is calling upon you to be someone of a pure heart. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuwa tuna moyo safi. Kuwa tuna moyo. Kuna mfano mimi hupenda kutoa sana. Wakati umechukua maji umeyaweka kwenye glass, si ndio? Chukua tu maji, enda nyumbani leo and do that for your own self and get it well. Chukua maji uweke kwa glass, alafu chukua mchanga, alafu utumbukiza ndani. Wakati ambapo unatumbukiza hiyo mchanga, utakuta hayo maji yanachafuka, si ndio? Lakini ukiapa muda kidogo, ukiapa tu muda kidogo, yapata dakika 2 hivi, uachane nayo, utakuta ule ama ile mchanga ama ule uchafu umeshuka chini na maji yale yamekuja juu. Ukiangalia ni maji masafi, yametulia kabisa, yanatulia kabisa. Lakini jamani, mtu atakapogusa tu meza kidogo, akitikisa tu kidogo, uchafu huo wote unachipuka. Ni kweli? Jamani, unajua ya kwamba kuna Wakristo wa aina hiyo katika nyumba ya Mungu. Kuna Wakristo wa aina hiyo katika nyumba ya Mungu, ya kwamba ndani mwetu tunapoonekana nje tunaonekana tuko sawa, tunaonekana tunapendeza kwa umbali, tunaonekana ni watu ambao tunaelekea mahali, lakini jameni, ngoja hadi uguswe kidogo, ngoja hadi utikiswe kidogo, ngoja hadi mtu akuseme vibaya, ngoja hadi kitu kisemwe kinyume chako, hapo ndipo unaanza kuchomoka, unaanza kuchomoka. Mfano mwingine, Pastor, sponge. Unajua sponge? Mattress, ndio? Chukua hiyo mattress, ukiweka maji na uiweke hapo hivyo, mtu akipita atajua kweli? Lakini hebu anza kufinya, maji inaanza kutoka. Wewe unapofinywa kwa Ukristo wako, nini hutoka? Unajua, it is until watu wamekufinya kidogo ndio tujue ni nini kiko ndani mwako. Hatuwezi jua. Hatuwezi jua. Tunatafuta lakini hatuoni. Lakini wakati ambapo inafika unafinywa tu kidogo, kile kinachotoka ndani mwako ndio kile ambacho kimekolea ndani mwako. Hakijatoka nje, kiko ndani mwako. So for we to dwell on the mountain of God, the Bible is calling upon us to have pure hearts. Matthew 5:8, Jesus is teaching the Beatitudes, and he gets to verses 8, and he says, blessed are the pure in heart, for they shall see God. Now, hawa watu wengine wote inasema kwamba blessed are the merciful, they will receive mercy. Si ndio? Ukiwa mwenye rehema utapata rehema. Kupata rehema si kuona Mungu. Lakini anafika kwa mstari wa 8 anasema ya kwamba wanaheri wenye moyo safi, maana wao ndio ambao watamuona Mungu. Do you want to see God in your life? Do you want to see God in your life? Do you want to see God in your family? Do you want to see God in your ministry? Do you want to see God in your own marriage? You must have a pure heart. Moyo msafi. No. Usinipate vibaya. Moyo msafi haimaanishi watu hawatakukwaza. Moyo msafi haimaanishi kwamba hautakutana na changamoto. In fact, hizo changamoto ndio zinalete wewe mbele kukuonyesha kwamba licha ya changamoto moyo wangu ni msafi. Bwana Yesu asifiwe. For we to see God, we must be people that have a pure heart. Wasafi katika moyo. Unajua mioyo yetu imechafuka. 17:9 of Jeremiah, the Bible says, the heart is so wicked and corrupted, who can understand it? Moyo wa mwanadamu ni mdhalimu sana, umejawa na uchafu, nani awezaye kuugundua moyo wa mwanadamu? Lakini hapa hivi Yesu anawafunza, anawaambia jameni, kuna tiketi moja tu ya kumuona Mungu, kuwa na moyo msafi, kuwa na moyo ambao unabubujika ndani ya maneno ya Kristo Yesu, kuwa na moyo ambao ni msafi. Waebrania 12 mstari wa 14.
Waebrania 12 mstari wa 14. Katika Bible study tunasoma vifungu vingi, si ni ukweli? Kwa hivyo usiseme amekuja na vifungu vyote.
Hebrews 4
12:14. Yeah.
Pursue peace with all people and holiness, without which no one will see the Lord.
Aha, achia hapo. No. The first thing is that the pure at heart, they will see God. Si ndio? The second thing is that those people who pursue. Now, pursue, if you break it down, is to follow or to follow after or to chase. Si ndio? Yaani unafukuzana na amani. Kuna vitu ambavyo vinakuzuia, lakini wewe umejiambia kwamba mimi yangu nitafukuzana tu na amani. Pursue peace with everybody. I wish it would have said pursue peace with some people. Ingesema kwamba pursue peace with those people who do you good. It says pursue peace with everybody. Yaani yeyote aliye na mwili, wewe kwako tafuta tu amani. Amani tu. Amani tu. Pigana na amani. Amekusema vibaya, pigana na amani. Amekuambia mambo, pigana na amani. Amekutenda nini, pigana na amani. Fuata amani na kila mtu. Alafu hamalizii hapo, anasema kwamba baada ya wewe kupata amani na yeye, sasa ng'ang'ana na utakatifu. Peace with holiness, without which no one shall see God. Now, it means you can have a pure heart, but if you don't pursue peace with people and you don't pursue holiness, then you will not see God. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo iko. Jamani, twahitaji kufuata amani na kuwa na utakatifu ambao utatuwezesha kumuona Mungu. Mimi ninatamani nimuone Mungu katika maisha yangu. Nimejitolea kwamba nimuone Mungu, nimuone Mungu akitenda kazi katika huduma yangu, atende kazi katika maisha yangu, atende kazi katika vyote ambavyo vinanizingira. Nimeambiwa ya kwamba niwe na moyo msafi, nitafute amani na kila mtu, na utakatifu wa Mungu uwe pia nami. Hapo ndipo nitamuona Mungu. 1 John 3:3. Yohana wa kwanza 3:3. Yohana wa kwanza 3:3. 3:3.
1 John 3:3.
Yeah.
And everyone who has this hope in him purifies himself, just as he is pure.
Aha. Everyone that has this hope. What is this hope? The hope that we have is Jesus Christ. The Bible would say Jesus Christ, the hope of glory. So if we have this hope, which is Jesus Christ, we will purify ourselves just as he is pure. Yaani tutajitakasa sisi wenyewe jinsi yeye alivyotakasika, jinsi yeye alivyokuwa msafi, jinsi yeye alivyo msafi hata na sasa. Kwa hivyo, kwa sisi kumwona Mungu, kwa sisi kukwea katika kilima cha Bwana, kwa sisi kuketi katika kilima cha Bwana, twahitaji kujitakasa kila kuchao. Kuna mambo ambayo yatakukujia kwa sababu ya kuyaona, mambo ambayo yatakujia kwa sababu ya kuyasikia, mambo ambayo yatakujia kwa sababu ya kukumbana nayo katika changamoto za maisha haya. Kuna mambo ambayo yatatendeka, lakini anasema ya kwamba sisi ambao tuko na tumaini hili, tumaini letu ni Yesu Kristo. Tumaini, let me tell you, the best definition of the easiest and the simplest definition of the word hope is that tomorrow will be better than today. Your tomorrow will be better than today. That is hope. Hope that tomorrow will not be like today. So if you have that hope, which is Jesus Christ, inside of you, you will purify yourself just as he is pure. David asking this question, he is asking these questions on purpose. Daudi hakuamuka tu na akasema ya kwamba leo ni maswali gani ninaweza nikauliza, pigi pigi pongi. Aliyauliza maswali haya akiwa na kusudi na akiwa na lengo. He was so categorical and specific on people who should make God's mountain a habitation for them. David, in fact, he taught this song to the Israelites A reminder of a godly living. Daudi alifunza wimbo huu, aliwafunza wana Israeli wimbo huu kama kumbusho kwao ya kwamba wao ni viumbe ambavyo ni vya kiungu, wao ni watu wa kiungu, wao wanatembea kiungu, wananena kiungu, wanawaza kiungu, wao ni watu wa kiungu. Kwa hiyo ukawa ni wimbo ambao Daudi aliwafunza watu hawa. Three categories of the people who will dwell on the mountain of God, and I'll be out of here, Pastor. One, those who walk uprightly or blameless. Wale watu ambao watakwea na kuketi katika kijilima cha Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanatembea katika haki, wasiokuwa na mawaa. Blameless, hawana mawaa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo tunaipata katika Waefeso 4:25. Paulo akiandikia kanisa la Ephesus anawaambia hivi katika mlango wa 4 mstari wa 25. Anasema vipi, Pastor?
Ephesians 4:25.
25.
Therefore, putting away lying, let each one of you speak truth with his neighbor, for we are members of one another.
Therefore, now, mimi hupenda kufunza mambo kama haya. Therefore, anytime you are reading the Bible, kila wakati utakaposoma Biblia na ukutane na neno hili therefore, ina maana kwamba hapa nyuma kuna mambo ambayo yamesemwa, si ndio? Kuna mambo ambayo ameyazungumzia hapa nyuma, kwa hivyo anatilia mkazo kuanzia hapo ambapo neno therefore liko. Kwa hivyo ametilia mkazo kwa yale ambayo amesema, alafu anafika hapa anasema la kutilia mkazo. Kwa hivyo zaidi ya yale yote ambayo nimeyaongea, wacha tuweke kando uongo. Yaani tujitenge na uongo, tunene ukweli kila mmoja na mwenziwe. Kwa sababu gani? Sisi ni viungo vya mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, ushajua ya kwamba kuna baba wa uongo? John 8:45. Sitaki kusema tu mambo ambayo hayako, tafadhali. John 8:25.
John 8:25 ama 45.
45. 43. Amen. 43.
John 8:43. Why do you not understand my speech? Because you are not able to listen to my word.
44.
You are of your father the devil, and the desires of your father you want to do. He was a murderer from the beginning and does not stand in the truth, because there is no truth in him. When he speaks a lie, he speaks from his own resources, for he is a liar and the father of it.
Amen. Yaani yeye anenapo uongo shetani, yeye hajifunzi ama hajikopi. He speaks from his own resources. Amechukua tu katika rasilimali yake, katika vile vitu vyake amechukua tu moja ambayo ni uongo. Hajajikopa, ni yake. Anapoongea uongo, alafu anasema ya kwamba yeye ni muongo tangia mwanzo. Tangia mwanzo vipi? Unakuja katika Genesis 1 alipokuwa pale na Adamu na Hawa, akasema mliambiwa kwamba mtakula hili tunda. Aliwadanganya, manake mtakula tu hili tunda macho yenu yatafunguka. Kwa hivyo alianza uongo tangia mwanzo. Kwa hivyo anaponena uongo shetani ananena kutokana na rasilimali yake, alafu hamalizie hapo, anasema manake yeye ni baba wa waongo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu kimenisaidia na watoto wangu, kuna wale ambao wanajua watoto wangu hapa. I have two small girls.
Na kitu moja ambacho kimenisaidia nao, wakati mmoja aliongea uongo, nilichomoa hili andiko na nikasema kwamba kuanzia leo mimi sio baba yako, kuanzia leo mimi sio baba yako. Manake tumeambiwa na tumegundua baba ya uongo wote ni nani? Sasa tangu siku hiyo watafanya kila kitu, lakini uongo hapana, because wanajua wakinena tu uongo, wao wamejitoa kukuwa ni watoto wangu, ni watoto wa nani? Wa Saitani. Kwa hivyo tukitaka kukwea na kuketi kwenye kijilima cha Bwana, jamani, tuache kuwa watoto wa Saitani. Hivyo tu. Na tutaacha tu kuwa watoto wa Saitani tukijitenga na uongo. Jamani, uongo umeingia katika kanisa, uongo umeingia katika familia za walokole, uongo umeingia katika mahali ambapo tunafanya kazi. Uongo, hakuna mtu ambaye anaongea ukweli, ni uongo, uongo, uongo. Waongo wote sehemu yao wao ni watoto wa Shetani. Anasema ya kwamba jameni, ikiwa tutakwea na kuketi kwenye kijilima cha Bwana, lazima tujitenge na uongo, maana Shetani ndiye baba wa waongo. Kwa hivyo wale ambao watatembea katika njia ya haki na wasikuwe na mawaa, hao ndio ambao watadumu kwenye kijilima cha Mwenyezi Mungu. Yohana wa kwanza 2:29. 1 John 2:29. 1 John chapter 2 verses 29.
1 John 2:29. If you know that he is righteous, you know that everyone who practices righteousness is born of him.
Amen. Yaani kama unajua ya kwamba yeye ni mwenye haki, kwa hivyo wote watendao haki wamezaliwa naye. Hivyo tu. Jamani, wakati Daudi anasema ya kwamba the righteous are the ones that will dwell on the mountain of God. Anazungumzia wale watu ambao wanajua who the first righteous person is. Jesus Christ, righteous. Now, what does righteous mean? Righteous ni neno kubwa, lakini inamaanisha hivi: right standing with God. Hivyo tu. Right standing with God. In everything that you do, in your speech, in your work, in your action, make sure that you are rightly standing with God. If you know that Jesus is righteous, practice righteous because you are born of him. Amen. Hallelujah. Number two, the people who will ascend and dwell on the mountain of God, those who walk righteousness. Ya kwanza ni walk, yani kutembea. Ya pili ni kufanya. Manake kuna utofauti kati ya kutembea na kufanya, si ndio? Aha. So wale ambao watafanyia wokovu wao haki ndio wale ambao watadumu katika kijilima cha Mwenyezi Mungu. Kumbukumbu la Torati 6:18. Kumbukumbu la Torati 6:18. Deuteronomy 6:18.
Deuteronomy 6:18. And you shall do what is right and good in the sight of the Lord, that it may be well with you, that you may go in and possess the good land of which the Lord swore to your fathers.
Amen. And you shall do that which is good and right before the Lord. Hivyo tu ndivyo ambavyo tunaamuriwa siku ya leo. Jamani, tunapokuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, katika kijilima cha Bwana, katika makazi ambayo yeye ametuitia na kutuundia, anasema ya kwamba tutende yaliyo mema na haki mbele zake. Hapo ndipo atatuwezesha kuingia na kumiliki yale mema ambayo ametuandalia. Doing good and what is right. There are so many people who do things that are, they look like they are right, but they are not good. But I want us as a children and as a people of God that we will learn to do good and that which is right before the Lord. That is working on our righteousness before the Lord. Psalms 51:10, David gets there again and he speaks something that I want us to learn today, even as I'm winding up. 51:10.
Is a very famous verse, very famous verse in the Bible. David says,
Psalms 51:10, "Create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me."
Within me. Create in me a clean heart. Niumbie moyo safi and make me to be steadfast within myself. As I walk, as I do, as I make that which I am making to do, let me have a clean heart. Let me have a pure heart. Let me be steadfast in everything that I do. In whatever you do, is it coming from a clean heart? Is it steadfast before? Can it stand the test of time? Steadfast means standing the test of time. Inaweza kustahimili majaribu ya muda. Inaweza ikastahimili cheche za watu. Because kuna watu ambao watakutupia neno ambalo ni la mshale mkali pa linapokufikia moyo ulio msafi, ulio mtakatifu mbele zako, je, utastahimili? Will it stand the test of time? Create in me, David of the old cried and said, create in me a clean heart, O Lord. And this is a prayer. He's making this prayer of confession before God. This is after he had taken Bathsheba, Uriah's wife. And now the prophet Nathan has come to him and he has stated the way it is. And David rose up and said, huyo mtu kama ako kwa ufalme wangu leo, hataishi. Leo leo, yani kile tu ambacho nabii wewe umeniambia kama kimefanyika kwa ufalme wangu na huyo mtu ako katika milki hii yangu, leo hataishi. Nathan the prophet pointed at the king, and you know it was not right for you to point at a king. You can die. How can you point your finger at the king? But Nathan pointed at the king and said, you are the man. And that word stirred up David. You know, kama Daudi alichukua tu barua na akapea Uriah na akamwambia pelekea Joab. Joab ndio anaongoza majeshi yangu. Usisome, peleka tu alafu tujue kutakuwaje. Na Uriah because alikuwa ni jeshi nzuri, akaenda na hiyo barua hakuifungua, akapeana kwa Yoabu. Na Yoabu akamwambia umefanya vizuri, barua hii inasema ya kwamba wakati vita vitakuwa vimechacha sana, wewe ni shujaa, utakuwa mbele. Na Uriah akakubalia, alikufa pale. Now, hebu fikiria sasa, huyu ni nabii na mfalme wako pamoja, wameketi pamoja, na anapointiwa kidole ambayo ni kinyume na sheria na mamlaka ya nchi ya Israeli. Anampoint kidole, anamwambia you are the man. And David had said that man kama ako hapa atakufa. Si Daudi angeanguka tu akufe basi. Eh? Now, lakini anaanguka kifudifudi mbele ya Mwenyezi Mungu, anatubu dhambi zake, alafu akifika hapo chini anasema mstari wa 4 anasema kwamba dhambi zangu ziko mbele yako na siwezi nikajificha, maana hata nabii amekuja na ameiweka wazi. Mstari wa 10 anasema Bwana, moyo wa kitambo ndio ulifanya hayo mambo, nataka uniumbie moyo mpya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kunaweza kuwa kuna watu katika nyumba ya Mungu na wako na mioyo ya kitambo. Huko Ufaransa mahali ambapo nilizaliwa, kuna nyanya yangu alikuwa katika maombi yake angeomba aombe aombe, alafu anasema akitaka sasa kukemea ile roho chafu, si ndio? Roho ya kitambo, si ndio? Because David said create me a clean heart, si ndio? Kwa hivyo a clean heart ni roho ya sasa. That means ya kitambo ni chafu, si ndio? Angesema kwamba moyo kwa pala, moyo kwilitasi. Yaani hivyo ndio anakemea. Yaani huo ni roho chafu, roho ambayo ni ya matambara, si ndio? Anaikemea kabisa. Daudi anaambia Mungu, hapana, mimi hata wewe unanijua, mimi ni mfalme mzuri, mimi hata sikuwa na hii maneno, ni moyo. Shida yangu sio nini, shida yangu hata sio Bathsheba, sinanga shida na Bathsheba mimi, moyo. Moyo. Jamani, kunaweza kuwa kuna mtu katika nyumba ya Mungu katika safari ya wokovu na bado uko na moyo wa kitambo.
Leo sasa I'm coming to give you a piece of my heart. Yaani piece tu, yaani kiasi, kipande cha moyo wake. Akikwambia a piece of my heart, yale mambo anayachomoa, unashangaa kama hii ni piece, kama angenipa the full heart. Create in me a clean heart, O God. I need to be in your service. I need to be in your circle as the one that worship you. Lord, I cannot worship you with a dirty heart. I cannot worship you with a confused heart. I need you, God, to create in me a clean heart. That when I stand before you and lift up the hands, I am lifting hands to God, knowing that my heart has helped my heart, my hands even to be lifted on high. Create in me a clean heart, O God. I pray that everyone in the house of God today will crave for God to create in them a clean heart. Those who speak the truth in their hearts. 17:17 of John. 17:17 of John. Yohana 17:17. Yesu katika maombi yake, manake mlango wote wa 17 ni maombi ambayo Yesu alikuwa anafanya kwa wanafunzi wake kabla hajatoweka. Kwa hivyo katika maombi hayo kuna mstari wa 17 alisema maneno haya, Pastor.
John 17:17. Sanctify them by your truth. Your word is truth.
Amen. Ya kwamba watakase kwa ukweli wako, maanake nimegundua kwamba ukweli wako ni neno lako. Kwa hiyo hatutaki kutakasika na kitu kingine, wacha tutakasike na neno la Mungu, maanake neno la Mungu ni kweli. John 14:6, Jesus said, I am the way, the truth and the life. Sawa sawa? Kwa hiyo anasema in my truthfulness I will sanctify you. Sanctify them via your word, because your word is the truth. There is no Christianity, there is no dwelling on the mountain of God if we are putting the word of God asunder. You will never be a friend of God if you are not a friend of his word. How do I know that? John 1:1, the Bible says, in the beginning was the Word, the Word was with God, and the Word was God. So, if you want to be friends with God, be friends with your word, with the word of God. Be friends with the Bible. Wacha hii maneno ya kwamba the only time unafungua Biblia ni Jumapili. Yaani the only time ukitoka hapa leo penye umeweka Biblia umesahau, utaikumbuka Jumapili asubuhi baada ya kufanya vyote, umevaa nguo alafu unasema, na nimesahau Biblia. Yaani wiki mzima haukuguza neno. Na hao ni watu wanatusumbua kwa kanisani basi. Niko na mtu kanisani kule kwetu anatusumbua sana because ile wakati utamuambia ya kwamba wewe ndio utatuongezea prayers ama wewe ndio utatufunza neno, ndio anasema hey, na Biblia yangu sijui penye iko, but wacha huyu, this is a minister in the house of God, na anaambia pastor Biblia yangu sijui penye iko, lakini wacha ni alafu akienda kuitafuta tena anakupigia simu anasema pastor, na ile verse inasemanga. Jamani, tuachane na hayo mambo bwana. Let us be soaked in the word of God. Wacha tuzame katika neno la Mungu. Maana neno la Mungu kuna uhai, neno la Mungu kuna uponyaji. Wakati ambapo una magonjwa katika mwili wako ama katika jamii yako, unafungua Biblia unasema kwamba alituma neno lake, neno lake likaja likatuponya. Hausemi ya kwamba alipokuwa mgonjwa alisema kwamba pigia pastor niombee. Iko wapi kwa Biblia? The Bible says he sends his word and he heals our diseases. The Bible says in John 11:4, and this sickness is not unto death. Ugonjwa huu sio wa mauti, ugonjwa huu ni wa kuponywa. Sawa sawa. Kwa hivyo usiende kutembelea mgonjwa kwa hospitali alafu useme huyo vile ninamuona huyo ni wetu na Mungu, ni wetu na Mungu. Yaani, na Biblia imesema vizuri kwamba Magonjwa haya sio ya kifo, sio ya mauti. Let us be readers of the word. Let us be soaked in the word of God. The world is in turmoil right now because the Christians are not reading the word of God. Do you know why the Muslims are so soaked into their Quran? It's because they take their children in madrasa and the only thing they do for 3 good years, wanafunzwa Quran yote. And that's why kutoa Muislamu kumleta kwa Ukristo ni vigumu sana, lakini kutoa Mkristo kupeleka kwa Uislamu, kwanza kama ni ndoa. Oh. Kuna kijana mzuri sana amekuwa akituchezea keyboard mzuri sana kanisani. Anacheza keyboard mpaka anaimba mpaka anacheza vizuri sana mpaka anasema tu nimemuona bwana anapendeza. Juzi ananiambia, "Pastor, mimi ninaona nimekaa kwa hii church sana lakini hakuna, nimepata mmoja anaitwa Zubeida." Nikamwambia, "Ati nini?" "Eh, pastor, anaitwa Zubeida na mimi ameniambia yeye hana shida, yeye ana shida, kile tu kitu tu ataniomba, manake ananipenda. Kile kitu tu ananiomba ni ya kwamba nisilimike, na mimi pastor sioni shida na hiyo." Mkristo. Yaani instead ya yeye kuambia Zubeida ya kwamba ndio unanipenda, basi kuja kwa Ukristo, Zubeida anamwambia fanya vyote vyenye utafanya, sina shida nayo, moja tu, silimika. Jamani, wazazi ambao tuko hapa, imagine, na Bwana anapendeza. Wazazi ambao tuko katika nyumba ya Mungu leo, tufunze watoto wetu neno la Mungu. Wacha watoto wetu wakolee katika neno la Mungu, ili watakapo, because watakutana nao katika secondary school, watakutana nao universities, watakutana nao katika colleges, watakutana na kina Zubeida. Kama haujawafunza neno la Mungu, watakuja na watakuambia hapana, wacha tukuangalie huko. So sanctify by your word. Your word is the truth.
Amen.
The word of God is the truth.
Amen.
How do you want to dwell on the mountain of God? The word of God.
Amen.
Hiyo ndio nanga yetu, hiyo ndio kimbilio letu. Jamani, let me finish. Anamalizia katika mstari wa 5 wa Zaburi 15, sentensi ya mwisho anasema wale watakaofanya mambo haya hawatasongeshwa. They will never be moved. They will be like Mount Zion. They will be like Mount Zion. They will never be shaken. They will never be moved. There are some Christians that have been shaken in the house of God because they have not managed to get this truth. If you get this truth today, you will never be shaken in your Christian life. You will never be shaken in your ministry life. You will never be shaken in the talent and the gifting that God has given unto you. Psalms 66 verses 9. And I'm done.
Psalms 66 verse 9.
Yep.
Who keeps our souls among the living and does not allow our feet to be moved.
Who keeps our souls and does not allow us to be moved. Yaani huyu Mungu ambaye anatuhifadhi sisi na hawezi kutuachilia tukatikisika, hawezi kutuachilia tukasukwasukwa. Hata wakati wa msukosuko unapofika, yeye ametuimarisha katika msingi ulio bora ambapo hatuwezi tukatikisika wala tukasukwasukwa. 112:6. 112:6. Psalms 112:6.
Psalms 112 verse 6.
Yeah.
Surely he will never be shaken. The righteous will be in everlasting remembrance.
Hallelujah. Surely, whenever you read the Bible and find the word surely, it means God is swearing. Mungu hawezi akaapa na chochote, manake hakuna chochote ambacho kilimuumba Mungu. Wewe unaapa na jina la Mungu because yeye ndiye alikuumba. Kwa hivyo Mungu anapotaka kuapa, when he wants to swear, he uses the word surely. How do I know that? He told Abraham, in blessing you, surely I will bless you. So he was swearing to Abraham that I will bless you because I am swearing upon my own self. So he says, surely he shall not be moved. That person that has found this profound teaching will Shaken, they will never be moved. Do you want to remain steadfast? Do you want to remain strong? Do you want to remain vibrant in the service of God? Do you want not to be shaken? Remain in the word of God. You shall never be moved. You shall never be taken anywhere. God bless you.